Msemaji, mmekuja kutoa msaada hapa, tuambieni.
Bana, kituo kinaitwa Al Azam.
Alzam.
Alzam.
Naam.
Ah, okay.
Alzam.
Alzam au Azam?
Naam. Hapana.
Ah, ni Alzam.
Alzam.
Ah, okay.
Karibu sana.
Bismillah. Wewe nani wewe Msambaa, let swali.
Tuambieni semaji, mmekuja kutoa msaada hapa. Kwa nini hapa?
Sema waandishi mmenifurahisha.
Kwa nini?
Amjaenda nani? Mnaondoka kesho? Ah. Tuko wote hapa mjini. Nimebaki na timu kubwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wana Simba, leo tuko hapa kwenye kituo cha Alzam maksusi kabisa, kituo cha kulelea watoto yatima kwa ajili ya kuja kutoa sadaka yetu kwa watoto hawa, ikiwa ni utamaduni na utaratibu wetu wa Simba Sports Club. Kila tunapokuwa na jambo kubwa, jambo zito, jambo muhimu, tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kutafuta radhi zake na msaada wake na rehema zake kwa ajili ya kutufanyia wepesi na kumuomba atuwezeshe kila tunachowezekana tuweze kufanya vizuri. Tumalize adhana kwanza. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wana Simba, leo tumefika hapa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, kituo cha Alzam ambacho kiko Temeke Pile, Dar es Salaam, kwa ajili ya kutoa sadaka yetu, ikiwa ni kwanza ni utamaduni na utaratibu wetu ambao tumejiwekea sisi Simba Sports Club. Kila tunapokuwa na jambo kubwa, jambo muhimu, jambo zito, tunatoa sadaka hii ikiwa ni sehemu ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, kutafuta radhi na rehema zake ili atufanyie wepesi katika jambo letu ambalo tunalikusudia hapo mbele. Tarehe 23 tuna kibarua kizito, tuna mchezo muhimu dhidi ya Petro Atletico. Tunafanya maandalizi sisi kama binadamu, tunajiandaa kuelekea katika mchezo huo, lakini bila msaada wa Mwenyezi Mungu hatuwezi kutoboa, hatuwezi kufanikiwa. Na Mwenyezi Mungu anaombwa kwa wewe kutoa chochote ambacho ulichokuwa nacho. Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumefika hapa kwenye kituo hiki cha Alzam kutoa chochote ambacho tumejaliwa, ikiwa ni sehemu ya kwetu sisi Simba Sports Club na Mo Dewji Foundation kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ili atufanyie wepesi Jumapili tuweze kupata matokeo chanya. Na hii haishii tu kwa Simba makao makuu, kwa matawi ya Simba, makundi ya Simba, hata mwana Simba mmoja mmoja anaruhusiwa kufanya chochote anachoweza kufanya ili kumfurahisha Mwenyezi Mungu na yeye atufurahishe siku ya Jumapili. Una chochote mfukoni mwako, toa sadaka, weka nia yako Mwenyezi Mungu, natoa sadaka hii, naomba timu yangu ya Simba Jumapili tupate ushindi. Kila mmoja kwa wingi wetu na umoja wetu akifanya hivyo, tunaamini kabisa kwa 100% siku ya Jumapili takwenda kupata matokeo mazuri, matokeo chanya. Wapinzani wetu kwa maana ya Petro Atletico wanawasili hii leo nchini Tanzania majira ya saa 2:30 usiku, na kuwasili kwao maana yake ni kwamba tayari mchezo wetu na wao tayari unakuwa umeshaanza. Kesho watafanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa ambayo yatakuwa ni mazoezi yao ya kwanza na ya mwisho, na baada hapo tutaamkia uwanjani siku ya Jumapili kwenda kupigania alama tatu. Kikosi chetu kinaendelea na programu ya mazoezi, maandalizi yanakwenda vizuri. Tumekuwa na takriban wiki mbili za nguvu kweli kweli za kufanya mazoezi na maandalizi, na mpaka muda huu nazungumza nanyi mambo yanakwenda vizuri sana kwa upande wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri kweli kweli za kiushindani. Wachezaji wetu wanaotaka mchezo, wanataka ushindi, wanataka kuchukua alama tatu. Kwa kufahamu ya kwamba tunataka alama tatu, tumelazimika sisi Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation kufika hapa Al Azam kuja kutoa sadaka yetu na tupate dua kutoka kwao ili siku ya Jumapili mambo yawe chanya kwa upande wetu. Asanteni sana. Haina maswali hiyo.
Naam, napenda kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya uongozi wa Alzam Orphanage Center. Washukuru sana Mo Foundation, washukuru sana wana Simba, lakini pia nimshukuru sana msemaji wa Simba Bwana AhmedAlly kwa yale ambayo aliyozungumza hapa. Nia na makusudio kabisa ni kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu katika mchezo wa siku ya Jumapili hapo Benjamin Mkapa. Na kwa sadaka hii hapa tunaamini kwa watoto wetu hawa watafanya dua saizi hapa, lakini pia kuna wengine wako school, wakirudi pia tutafanya dua kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru kwa kile ambacho amekileta, si kidogo, ni kikubwa sana. Kinasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ni waombe muwe watu ambao wenye kuweka fikra sana mbele ya Mwenyezi Mungu, sawa, kwa umoja, maana together as one, si ndio? Umoja ni nguvu, na kulu amalu biniyati. Kwa nguvu ya sadaka hizi, na Mwenyezi Mungu ashasema kwamba anatoa sadaka kwa watoto yatima, wajane na masikini na mafukara na wagonjwa, hatomwacha patupu. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Jumapili, sawa, katika mchezo wa Simba kutapatikana ushindi mkubwa sana sana, ushindi utapatikana, na pia mtakumbuka hii kauli ambayo tunaizungumza leo hii, sawa.
Amin.
Lakini pia ushindi utakuwa zaidi ya vita vya Badr, Uhud na Hunaini. Wapinzani wataloa, wapinzani watalegea, wapinzani watatepeta, wataishiwa, hawataona mbele, wataona tu kiza.
Watatepeta.
Mwisho wa siku kipa tabaki mdomo wazi ng'aa, goli ile hapa ile. Taib taib. Simba
Nguvu moja.
Mimi sina mengi, naitwa Musa Ali Bilali, ni katibu mkuu wa Alzam Orphanage Center. Karibuni sana, tunashukuru sana.
Asante sana.
Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa rehema zako, kwa uwezo wako, ya Rabbi, nakuomba wajalie Simba Sport Club wanapoenda kushindana na hiyo timu ambayo imekuja ngeni, sijajua kidogo jina lake. Rabbi, nakuomba wajalie wapate ushindi mkubwa, waondolee shari za majini, shari za binadamu, waondolee misukosuko wote wakiwa uwanjani, wajalie afya iliyokuwa njema, karimu Wahabi, kwa uwezo wako, kwa rehema zako, kwa kile kitu ambacho umekileta hapa kituoni na sisi tukakifurahia, karimu Wahabi. Ya Rabbi, nakuomba uje uwalipe kitu kikubwa katika uwanja. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kama ulivyosema katika aya yako Ayatul Kursi kwamba utatoa izni katika kila jambo, naomba utoe izni ya kushinda kwao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sayyidina Muhammad.
Klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Petro de Luanda wamekuja hapa katika kituo kimojawapo cha watoto yatima kwa ajili ya kutoa msaada. Yote ni kuelekea huo mchezo, kama namna ambavyo unaweza kutazama mashabiki wako hapa, lakini pia huu ndio msaada ambao wanaenda kutoa hapa katika kituo cha watoto yatima kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba dua zao zinapokelewa na wao wanaenda kufanikiwa kuondoka na alama tatu ambazo wanazihitaji katika ardhi ya nyumbani ambayo ni ardhi ya Benjamin William Mkapa. Kama namna ambavyo unaweza kutazama mafuta, sabuni, vitu muhimu, maji, soda, vyote viko hapa kwa ajili tu ya kuweza kutoa msaada ili kuwapa tabasamu watu wengine. Tabasamu ndo kitu ambacho kinaweza kuzungumziwa mahali hapa, kama namna ambavyo unaweza kutazama muda huu. Hawa ni Simba, na kawaida hii kabla ya kuelekea mchezo mkubwa na muhimu kuweza kuja kwa watoto yatima kwa ajili ya kutoa chochote kitu ambacho wamebarikiwa nacho.